Ebana, star wa muziki kutoka lebo ya Konde Gang tunayemjua kabisa kwamba ni Harmonize. Katika lebo hiyo ametangaza kwamba albamu yake inayokuja basi itakuwa ni bonge la albamu lilobeba wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali na katika Afrika kiujumla, pamoja hata Marekani, huko katika nchi za wenzetu. Basi lengo lake ni kuwahamasisha wasanii wengine basi wa Bongo waweze kufanya mziki wa aina hiyo, sababu mziki umekuwa na mabadiliko makubwa sana. Ili uweze connect na wasanii wakubwa basi huko katika nchi za wenzetu wanahitaji lugha nzuri ili uweze connect pamoja na mashabiki wanaowasikiliza. Sasa hii imekuja kwake Harmonize baada ya kutoa ngoma na msanii anaitwa Amnisa kutoka huko nchini Marekani. Mwanamke huyu ana asili kama ya Espanyol lakini pia anaishi huko Marekani. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize katika swala hili zima basi la albamu yake inayokuja basi ni swala ambalo ni kubwa sana kwa Watanzania basi waliofuatilia kionjo hichi katika nyimbo aliyoitoa basi ambayo kiufupi ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba wasanii wa Bongo basi wafanya katika mziki wa namna hiyo na Kiswahili kwa mbali sana, kwa sababu Kiswahili kinasikilizwa kwa mbali na Kiingereza kinasikilizwa kwa upande mkubwa sana, kwa sababu swala zima la mziki, mfano katika nchi ya Nigeria ametolea mfano, kwa mfano msanii kama Asake ana miaka 2 katika game, lakini ana ukubwa wa msanii aliyeishi katika miaka 10 ya game hapa Tanzania. Yani kwa kifupi, wasanii wa Nigeria ni wakubwa zaidi ya wasanii wa Tanzania. Yani wasanii wa Nigeria ni mara tano msanii mmoja aliyeishi miaka 10 katika game ya Tanzania. E bana, mimi nataka nikwambie kwamba albamu inayokuja basi jiandae kupata ngoma tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, sababu albamu nzima ametangaza kwamba ni albamu ya Kiingereza. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now. Hii ni Harmonize News.